Malezi bora yanaanza toka mtoto anapokuwa tumboni kwa mama yake, na ndio maana hata katika sheria yetu sisi ya Kiislamu tunaambiwa mtoto kabla hujampata inatakiwa umchagulie mama aliyekuwa bora, mchague mwanamke aliyekuwa bora ambaye atakuja kuwa mama bora kwa mtoto wako, kuliko kuchukua tu mwanamke ambaye umemkuta yuko katika mazingira ambayo si mazuri, ambaye ndio unahitaji aje kulelea watoto wako. Tambua hutopata watoto wazuri. Lakini ili upate watoto wazuri, lazima umchague mama aliyekuwa mzuri, mama aliyekuwa bora, mama ambaye atakuja kuwa mlezi bora wa watoto wako. Na vile vile sisi wanaume, pale ambapo Mungu anaturuzuku tukapata wake waliokuwa wazuri, wake waliokuwa wema, basi ni jukumu letu kuuendeleza ule wema waliokuwa nao, waliotoka tuliouona walipokuwa kwa wazazi wao, tukawahamisha na kuwaleta katika mikono yetu, basi tuhakikishe ule wema unaendelea, kwa sababu baadhi ya mazingira tunakuta sisi kina baba ndio tunakuwa sababu ya kumbadilisha yule mwanamke. Ulimchukua katika mazingira yaliyokuwa mazuri, ulimchukua mwanamke alikuwa mwema, mzuri, mwenye tabia nzuri, lakini wewe baba ndio unakuja kumbadilisha tabia. Na ndio maana tukasema kwamba malezi yanaanza toka ndani ya tumbo la mama, mtoto anapokuwa ndani ya tumbo la mama yake. Sasa vipi mtoto atapata malezi bora ndani ya tumbo la mama yake? Ni baada ya wewe baba kumfanya huyu mama kuwa bora, ukamfanya kuwa ni mchangamfu, ukamfanya kuwa ni mwenye furaha, ukamfanya kuwa ni mama ambaye hana msongo wa mawazo ambao yatamuathiri yule mtoto, ukamfanya kuwa ni mama aliyekuwa bora, ukawa na huruma naye, ukampenda mapenzi yale yale uliokuwa unampenda mwanzo. Tofauti kwamba ukishampa ujauzito kwamba eti yale mapenzi yapungue, hapana, bali mapenzi yanatakiwa yazidi zaidi. Ikiwezekana umsaidie kazi anapochoka, ikiwezekana umsaidie majukumu yake mbalimbali yanayomwandama pale nyumbani, na hata akiwa na maumivu fulani. Tunajua masala ya ujauzito ni masala yana shida kidogo, yana dhiki, yana hali mbalimbali, mabadiliko kwa kina mama. Anaweza kawa mara muda fulani ni mzima, muda fulani ni mgonjwa.